Vipi mume wangu, tayari umeshamchinjia kuku baba?
Huwezi amini yani. Kuku wote nimekuta wamekufa. Tena wamekauka kau kau kama sambusa.
Ama kweli ng'ombe wa masikini azai.
Hey baba, wamkufa vipi wakati nimetoka kuwapa chakula sasa hivi?
We Nayla, ule ububu umeenda kuwapa kuku?
Ndiyo mama, kali kuna shida kuliko kumwaga chakula, sibora niwape kuku.
La haula. Kuku wangu jamani, nyie kile chakula kilikuwa kina sumu.
What?
Hii hali sasa imekuwa ngumu.
Baba nini? Upaswi kusikitika. Jambo la kushukuru Mungu ni kwamba hujala kile chakula, ila kuku wangu jamani. Ah.
Hivi ni kweli chakula kilikuwa na sumu? Ulikuwa unatania tu?
Ndio baba, kilikuwa na sumu. Tena hiyo sumu ilikuwa inaua taratibu taratibu.
Kwa hiyo wifi, ulitaka kuniua?
Tena shukuru Mungu wifi, ningekuwa tungekuzika mambo yangeisha. Huyu kaka yako huyu kanulia kakaangu afu kamweka msukule.
Eti kaka, ni kweli?
Na hapana. Yeye ndo alimuua baba yetu.
What?
Tena kamuua baba yetu kwa sumu, alafu ametoka hapo ametaka kuue na wewe. Baada ya wewe ningefuata mimi ili amalize familia yetu nzima.
Yaani mimi naishi maisha ya shida, nakosa malezi ya baba, kumbe wewe ndio umemuua. Sasa nasemaje? Sikubali.
Emotional damage.
Yaani nimekukosa kosa na sumu, sasa nitakumaliza na kunyoka nitakuua.
Nyie, acheneni. Acheneni bana. Nyie.
Pisha huko. Ngoja nikuonyeshe kazi. Unajikuta bondia. Mtu mwenyewe una nyama nitakuumiza. Ngoja.
Jamani, hebu nitie niambie si basi.
Ambia si ndo nini baba?
Hiyo inayofanya yuwe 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 yuwe.
We mzee, ni ambulance.
Ni hiyo hiyo bwana, nitieni mniwaishe hospitali. Mwenzenu nimekula nyama.
Baba, hichi chakula kilikuwa kina nini? Mbona kana isikufa hivi?
Inaonekana kile chakula kilikuwa kina sumu.
We baba, usiongee hivyo. Mwenzako kiingani kwangu sijampata kumlisisha.
Ha? Lakini we si mganga? Mfanye uganga wako tukapone bana.
Na ulishaulisha au juu maneno ya wahenga.
Wahenga walisemaje?
Mganga jigangi baba.
Wahenga ni waongo bana. Wewe kama ni mganga kweli, mfanya ndumba tukapone hapa.
Sasa wewe endelea kubishana maneno ya wahenga.
Au wewe ni mganga wa uongo?
Baba, ulikula saa ngapi tena jamani wakati nilificha?
Tatizo lako mama, ukuficha vizuri. Laiti ungeficha vizuri mimi nisingetokoa.
Sasa ulitaka nificheje babangu, eh? Nimechukua chakula nimekipeleka mpaka nje, lakini bado tu ukawa usikii. Tapika hiyo nyama.
Tatizo siwezi kutapika sasa.
Tapika.
Nikitaka kutapika tu inagoma.
Inagoma eh? Sasa itatoka. Tapika.
Mama, yani unataka kuniua kisa nyama tu.
Tapika. Hapana baba, lakini mimi nilijizuia kadri ya uwezo wangu, lakini bado tu ukaenda ukala hiyo nyama. Ah.
Tatizo lako mama, ukukaza. Laiti ungenizuia vizuri, mbona nisingekula?
Baba. Baba. Basi twende hospitali babangu, lakini tukifika usiseme kama ulikula nyama yenye sumu. Wewe sema tu tumbo linakusokota sokota.
Yes, siposema tunasema.
We Nayla.
Lakini mama, umenifundisha uongo ni dhambi.
Ndiyo mwanangu, kusema uongo ni dhambi, lakini kuna muda unatakiwa kusema ili uweze kunisaidia.
Mimi sitaki kupata dhambi sasa.
Nayla, tafadhali mwanangu.
Iye jamani, kadri mnavyozidi kubishana, mi tumbo linakaza.
Baba, vumilia kwanza, tunatunga sheria hapa.
Natunga sheria kwani hapa mpo bungeni? Hebu nipelekeni hospitali basi.
Mzee, shida ni kwamba huko hospitali wakigundua kwamba wewe umelishwa sumu, watahusisha polisi, na ndio maana tuko hapa tunajadili sasa hivi.
Afu nitafungwa.
Kwa hiyo wewe sikilizia hapa mpaka tupate mwafaka.
Baba, baba, baba. Nisikilize kwanza. Tukiendelea kukaa hapa tutafia humu.
Kwa hiyo sasa tufanyeje?
Nisikilize baba. Hapa twende pale pale tulipotoa hichi chakula tupate msaada. Kama kufia tufie pale pale.
Hilo pia idea nzuri kweli. Twenzetu.
Ui jamani, nakufa katika umri mdogo.
Baba usiseme hivyo. Wifi, wifi naomba nisaidie wifi yangu.
Jamani, mimi nilikuwepo.
Wifi, nakuomba.
Hapana, kwa kweli bakini na msala wenu.
Mume wangu nisaidie.
Jesus, nyinyi ni akina nani?
Dada, tunaomba tusaidie dada.
Dada, naomba tusaidie dada.
We dada.
Jamani, mimi naona kabisa siwezi kupona. Bora tu niache usia wangu.
Usia gani tena jamani baba?
Jamani, mimi ndoto yangu ilikuwa ni kufika Paris, lakini kwa kume ukatisha uhai wangu bila kupenda, naomba tu nikazikiwe Ufaransa, karibu na ule mnara wa Paris. Na jeneza langu mama isiwe la mbao, iwe la siliva lenye nakshi za dhahabu.
He, makubwa.
Na kwenye msiba wangu sitaki watu waje wale waje washinde njaa siku mzima. Haiwezekani mimi niteseke hivi alafu watu waje washibe kwenye msiba wangu.
Babu, usitoe maagizo tu, hutoe na hela.
Sasa nasemaje, sitoi hata shilingi 10 na uzia wa marehemu mheshimiwa, na mkikiuka sasa mzimu wangu utawasumbua mpaka mkome.
Mume wangu nisaidie.
Mimi nakusaidia nini? Nyie vipi? Kimewakumba nini? Mbona mmekuwa weusi kwanza kama majungu ya msibani?
We mama, mtulisha chakula chenye sumu.
Nimewalisha?
Ndiyo, uliweka chakula nje kumbe kina sumu.
Mtume, mlikula kile chakula ina maana?
Ndiyo, japokuwa kidogo.
Kidogo. Wakati mimi kanyama kamoja tu nimekala, lakini shughuli yake nimeipata.
Wewe ZEBUU wewe. Unaona madhara uliosababisha sasa?
Mungu wangu, mimi sikukusudia itokee hivi.
Kani kile chakula kina nini jamani?
Chakula kilikuwa kina sumu. Nyewe wanaume mnapenda vya bure. Ye. Mtume.
Nayla, nini mbona wanatutisha?
Natisha? Nyi washakufa.
Mungu wangu.
O jamani, mimi ndo nafuata.
Jamani, kwaherini. Na kesho kutwa ni birthday yangu. Kwa hiyo msisahau kuniwekea keki kwenye kaburi langu.
He, kwa hiyo babu.
Baba. Ui jamani. Kwa hiyo tunafanyaje sasa na hii miili?
Unafanyaje wewe na nani?
Tushirikiane jamani, we ni mme wangu.
Wakati unaandaa kutengeneza hizo sumu zako ulishirikiana na mimi?
Mungu wangu, mimi sitaki kwenda jela.
Jela haiepukiki. Tena kwa haya majanga uliyosababisha utakuja kunisababishia matatizo hadi mimi yani.
Lakini mme wangu, haya yote umeyasababisha wewe. Usingemuua kakaangu mimi hata nisingeweka sumu kwenye chakula. Watu sasa hivi hata wangekuwa wajafa.
Kwa hiyo na wewe na akili zako kabisa timamu ukaamini kwamba mimi nimemuua kweli kaka yako. Nisikilize, mimi nilifanya vile ili nikukere tu, lakini ukweli ni kwamba sijamuua kaka yako na sihusiki kwa chochote kile katika kifo cha kaka yako mimi.
Eh?
Tena bila kuongea vile kukuongopea wewe, nisingejua kwamba ulimuua baba yangu na sumu. Mwanamke mbaya sana wewe.
Mme wangu, hata mimi sijamuua babako, na mimi niliongea tu vile ili ushikwe na hasira. Ndiyo, haki ya Mungu vile Mungu shahidi, mimi sijamuua babako.
Kwa hiyo nyie wote mmependwa na ulimi. Sikilizeni wazazi wangu, ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini madhara yake ni makubwa endapo kama ukitumia vibaya.
We Nayla, bora ungekaa kimya. Hayo maneno yako hayasaidii chochote kwa sasa.
Hata kama hayasaidii, lakini yanaingia.
Nayla, kaa kimya, tunahitaji msaada kwa sasa na sio maneno.
Subirini nikaletea msaada.
Wewe unakaamini aka?
Asiye akaenda kuita polisi huyu. Tutoe kwanza hapa. Mimi siwezi kumbeba peke yangu.
Karibu mchungaji, hapa ndani kuna tatizo.
Kuna shida gani? Maana kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Hata jambo liwe kubwa kiasi gani, kwa Mungu yote yanawezekana.
Mchungaji, tutashukuru sana kama utaweza kutusaidia.
Usijali. Nionyesheni hilo tatizo, niwaonyeshe miujiza ya Bwana hapa. Kwa sababu Biblia inasema katika Mathayo 10 mstari wake wa 8, fufueni wafu, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma. Sasa hayo yote yanawezekana kama kuna shida yoyote kubwa kiasi gani. Hakuna shida ambayo inamshinda Mungu. Hebu nielezeni hiyo shida, alafu tufanye maombi hapa.
Tuliona katika vipeperushi vyako mtaani na matangazo yenu kwamba nyie pale kanisani kwenu mnaalika watu, kwa maana mnafanya viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, na kubwa zaidi kwamba mnafufua wafu.
Kabisa kabisa.
Basi sawa, nisubiri nakuja.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ibi sáàpà máa gbà ó kò yé nìyàn.
Sasa mchungaji, Hawa watu hapa wamekufa. Nataka uwafufue warudi katika maisha yao ya kawaida. Karibu mchungaji, unaweza ukaanza huduma hapo. Na kama ulivyojitanabaisha kwamba unaweza kufufua wafu, basi wafu ndo hao hapo.
Hivi mlisema mliona tangazo langu kwamba
Tuliona kwamba unafufua.
Sijaelewa. Mnamaanisha kuwa wamekufa kiroho au kimwili?
Yaani wamekufa kabisa, kama wamekufa. Ile kufa ambayo Makonde wanasema andipela jo.
Yani wamelala yo.
Anyway, sasa unajua kuna vitu ambavyo mnatakiwa muelewe. Maswala ya imani, maswala ya kidini na ya imani yanazungumzia habari ya kiroho. Biblia inapozungumza habari ya kufa, haizungumzi habari ya kufa kimwili, inazungumza kufa kiroho. Biblia inasema una jina la kuitwa hai, lakini kwa matendo yako umekufa. Maanake ukiona mtu anafanya dhambi, anafanya mambo mabaya, maanake wewe ndio tunasema amekufa. Hao ndio tunaowafufua, sio hawa. Lakini hata hawa inawezekana, lakini inategemea kwanza nyie mna imani, kwa sababu katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 28 inasema yote yanawezekana kwake. Mstari wa 23, yote yanawezekana kwake aaminie. Je, mna imani?
Ya, imani sisi tunayo, si ndio?
Ndiyo, tuna imani watafufuka.
Jidanganye.
Sawa, inawezekana nyie mna imani. Sasa je, hawa ambao wanatakiwa tutajuaje kwamba wana imani?
Yesu!
Kwa sababu wanatakiwa wawe na imani kwamba watafufuliwa. Sababu tuelewe, wao ndio wanaofufuliwa hapa. Kwa sababu hata inawezekana kilichowaua ni dhambi. Sasa hapa pana changamoto ya kufufua. Anyway, mimi cha kuwasaidia, kwa sababu mmesema mna imani, nataka muingie kwenye maombi. Mpo watatu, mimi naona watatu hapa, sijui kama kuna wengine.
Sisi ndo familia.
Sisi kama unavyotuona.
Hii ndio familia. Mnatakiwa mfunge siku 20. Hakuna kula, hakuna kunywa, sio mchana, sio usiku. Baada ya hizo siku 20 nitarudi hapa na nitawafufua kwa jina la Bwana.
Subiri kwanza, subiri kwanza mchungaji. Unamaanisha siku 20, yani uko serious? Maana usipokula wala kunywa siku 20 unajua unakuwa marehemu yani. Unakufa kama walivyokufa hawa, tena unaoza kabisa.
Hata mkifa nikija nitawafufua. Kwanza inaonekana hamna imani. Kwani Yesu alifunga siku ngapi? Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku na hakufa. Nyie mje mfunge siku 20 mfe. Inaonekana hamko serious nyie. Hebo.
Hizo siku 20 nitafunga nyie.
Hii hali sasa imekuwa ngumu, inaponza tukajifunza roho ngumu. Kila nikitazama naona sumu.